Picha hizi ambazo zilienea katika mitandao ya kijamii ndizo zimeibua mjadala bungeni. Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alionekana akiwa amebeba mwenyewe sanduku lake na kuabiri ndege ya umma. Ni tukio ambalo liliibua mjadala nchini, huku baadhi wakidai ni ishara ya kunyanyaswa kwake serikalini. Hii leo wabunge waliliangalia suala hili wakitaka kujua ni nini kinachoendelea katika afisi ya naibu rais.
Bidhaa zinapanda juu. Inafaa wakati huu tuwe tunaongea juu ya finance bill, Mheshimiwa Spika, lakini tetesi ambazo zinakuja katika taifa hili wakati huu ni vipi Deputy President anatembea, naibu wa rais ametembea na begi, sijui imekuwa vipi.
Mr. Speaker, the Deputy President is very serious about supporting the talents in this country. Only a few days ago, Mr. Speaker, the Deputy President was there for the launch of the Bahati show, Mr. Speaker. We might have had a continuation of the same show on the side, on the runway of at JKIA, Mr. Speaker.
Order, honorable members, Honorable KJ, the act of a deputy president towing a travel bag on a runway is not a display of talent. And it cannot be.
Two, Honorable Speaker, in terms of the dignity and honor that comes with that office, Honorable Speaker, I think the Deputy President had this flight paid for by the government of Kenya using taxpayers' money. And to give his office the honor and dignity, those who are keen observers did observe he was seated on seat 1A of that flight.
That bag is for something else. Another thing that struck me in that episode is what was the content of that bag, because the deputy president could not even give it to his bodyguard.
Mwenendo huu sasa unasemekana kuwa hauipi afisi ya Gachagua hadhi, maoni ya wabunge hawa yakiwa kuwa anamkosea heshima rais na afisi yake.
Spika, sisi tunajua majukumu ya naibu wa rais, na hata kama leo pengine Mheshimiwa Spika wewe pia ungefanywa hivyo, tungesimama hapa kuweza kukutetea, kwa sababu kuna bajeti ambayo imewekwa na tumemuona mara kadhaa akilalamika kuwa ndege imemwacha, ameambiwa sijui kuna hivi na vile. Kwa hiyo kuna shida katika taifa letu.
Kwa wiki chache zilizopita, tetesi zimeibuka kuwa Gachagua anadhulumiwa hasa kuhusu usafiri wake. Jumapili iliyopita, Gachagua alifika katika hafla iliyokuwa na Rais Ruto akiwa amechelewa. Kuliibuka madai kuwa naibu rais alinyimwa ruhusa ya kutumia helikopta ya kijeshi kufanikisha safari yake.
The Deputy President entitled to use of military aircraft. Honorable Speaker, I did engage the Cabinet Secretary for Defense, and indeed I have asked, Honorable Speaker, so that we may put this matter to rest, I will be writing to the Cabinet Secretary for Defense to appear before this House in plenary to answer to questions pertaining the use of military aircraft in the country. Because he did assert the other day that only the President and the First Lady, the President as Commander-in-Chief, since we don't have a Deputy Commander-in-Chief, has access to military aircraft.
Gachagua pia alijipata pabaya pamoja na mtetezi wake gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kwa kupigia debe suala la mtu mmoja shilingi moja kura moja, huku wabunge wakitaja mjadala huo kama suala la kikabila na huenda likagawanya nchi.
And their conduct in public. And it's at this point sometimes, Honorable Speaker, that we ask whether clearly NCIC is operational. Because at this point, we should be seeing the governor for Nyeri being summoned and questioned for his utterances against a certain community.
Akiwa Mombasa, naibu rais hata hivyo alishikilia msimamo wake na kusema kuwa wanaompiga na kumuita kiongozi wa kijiji hawatasitisha ari yake ya kupigania haki za watu wa Mlima Kenya.
Alafu niende kwa village. Unajua kila mtu ako mahali alitoka. So kila mtu ako na kwao.
Brian Amwai, K24, Nairobi.